Hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Lubanga, eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, baada ya mwanamume mmoja anayedaiwa kusafiri kutoka Eldoret siku mbili zilizopita kuanguka na kufariki. Inaarifiwa mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 23 alikuwa ameenda kumtembelea rafiki yake alipokumbana na mauti, huku walioshuhudia wakihofia kuwa huenda alifariki kutokana na maradhi ya COVID-19. Majirani walitoroka eneo hilo huku maafisa wa polisi wakisusia kufika kuubeba mwili wake ulionyeshewa kwa saa kadhaa hadi pale familia ilipoamua kumbeba na kumpeleka nyumbani kwao. Violet Auma anatujuza zaidi.
Ni katika kijiji hiki cha Okanya Lubanga hapa eneo bunge la Matungu ambapo taharuki imetanda miongoni mwa wakazi hapa, baadhi wakidai kuwa ni kufuatia kifo cha mwenda zake aliyefariki hiyo jana, wa kijana wa miaka 23 anayedaiwa kuwa alikuwa amesafiri kutoka jijini Eldoret anakofanya kazi na alikuwa ametembelea jamaa zake Bungoma na baadaye akakuja hapa nyumbani.
Tuliwachana na mtoto akaenda Bungoma kwa ndugu yake. Sasa ilifika jana wakanipigia simu wakaniambia mtoto ni mgonjwa. Nikasema acha nitoke kwa kasi kwanza ndio nitafute pesa nitume wapeleke huko hospitali. Saa kidogo kutoka hivi ndio nitafute pesa, nikapiga simu yake yenyewe kutaka kujua ni ukweli. Kupiga simu inalia, shemeji yake ashike na analia. Na ile mlio yenye alikuwa analia ilikuwa mlio mbaya.
Alivyotoka Eldoret alikuwa ameonyesha dalili zote, alikuwa mgonjwa.
Hapana, alikuwa mzima kabisa, mzima afya yake kabisa. Kuna hata mahali penye ilikuwa inamuuma.
Kulingana na familia wanasema kuwa hakuna afisa wa polisi yeyote aliyefika pale au maafisa wa afya, na hivyo basi wenyewe wakalazimika kumchukua mwili wa mwenda zake baada ya kukaa pale masaa kadhaa na kuleta hapa nyumbani. Kulingana na wao wanasema kuwa kulikuwepo na taharuki, wengi wakisema kuwa labda pengine kifo chake kimetokana na maambukizi ya virusi vya corona, ukipenda COVID-19, lakini wao iliwalazimu wao kuchukua ule mwili na kuuleta hapa nyumbani.
Hata tu dalili yoyote tu ya magonjwa, hata kusema anaumwa hata na kichwa ama anaumwa na nini, hajasema. Jamani, strong tu. Tukamuuliza, yani polisi wawezi wakakuja kubeba huu jamaa? Akasema nimewaambia muelewane nyinyi maboma wenyewe.
Kweli assistant chief alikuja wa Mnami, alikuja. Baada ya kukuja akasema songani kando, songani kando, hii ni corona, hii ni corona. Na kweli tuko na uchungu, Boni hajagonjeka, Boni hajaonyesha dalili yote ya kugonjeka. Akasema songeni kando, akasukuma watu kabisa. Baadaye akachukua simu akaanza kupiga, akasema, akapigia maafisa akawaambia kuna mtu amekufa kwa boma la mtu, lakini amekufa corona, dalili yake inaonyesha corona.
Kama ingekuwa corona, sasa iwe boma mzima, tutafanyaje? Hamwezi wenyewe kukuja kuchukua, hata kama hiyo ni makaratasi, mfunge Boni na mpeleke kwa mochari ama mulete muzike venye mnazikanga.
Ni maandalizi yanayoendelea kwa sasa kumpatia heshima za mwisho mwenda zake. Kwa sasa katika hii familia ama katika hili boma tangu tulivyofika hatujaona afisa yeyote wa polisi. La kwa muda mchache tuliopita tumeona maafisa wa afya wakiingia, na sasa sijui kama iwapo kila mmoja atafanyiwa uchunguzi katika hii familia. Tutazidi kuwajuza mengi ambayo atakayojiri, na iwapo kama wote ambao ni familia zake ambao wanasema kuwa walishiriki naye chamcha na pia waliweza kutangamana naye na waliweza kutangamana na majamaa hapa na marafiki katika sehemu tofauti tofauti, na pia katika eneo la soko aliweza kufika kule. Iwapo kama maafisa wa usalama ama maafisa wa afya wataweza kuchukua hatua na pia kuwaweka wale watu pamoja na pia kufanyia uchunguzi, tutazidi kuwajuza watazamaji wetu kutoka hapa Lubanga Matungu. Sina la ziada, narudisha ni kwenye studio. Naitwa Viola.